Wewe huyu mtoto wenu ulizaa nje ya ndoa anakuwa vizuri. Mungu akubariki, Mungu abariki mtoto huyu. Hiyo imekwisha, it is over. Imagine. So lazima nikae na hiyo siri mpaka kufa. In fact, nikae nayo na nisiambia mpaka wife. Juu hata wife wa pastor ni mwanamke tu. Na mnajua shida ya wanawake ni moja, kuongea. Alafu wanasikagwa na mshtuko akiwa ameshasema. Kaita mpaka madikafitagi ugire shu. Shida ameshasema. So unakufa na hizo siri. Unaangalia watu tu na macho wakitembea wakiswing mikono, unasema kai ishi huyo husband angejua kai huyu mwadhani. Lakini Yesu ni Bwana. Juu mtoto alishazaliwa na si pepo, atapelekwa wapi? Jina Bwana libarikiwe. So but Mungu ametupatia kawindo kamutu kuconfess dhambi ikimsumbua. Tunaelewanwa? Kuna watu wanafurahi kamwekete mehia maigama. Kuna watu wanasema hey, wow, hey, sikujua kuna kitu kama please iko. Jina Bwana libarikiwe. Sasa akazidi kusema ya kwamba and pray also for one another that you may be healed and restored to a spiritual tone of mind and heart. In short, ukisumbuka na dhamiri, mind yako inakataaga kuwa spiritual. Do you know your mind should be spiritual? Inahitajika hata wakati unaomba uone visions in your mind of the answer. Let's say for instance you're asking God, Father, I know that you'll bless me with the ability to build a house. Akili yako inahitajika ikuwe imeshashika imani. Some of us, our mind has no faith. Unaomba kitu na akili na kuonyesha opposite. Unaomba nitajenga nyumba, akili na kuambia na ujue landlord alikupea warning. Meaning your mind is not cooperating in what you are praying. But your mind can be in the right spiritual tone. Mpaka ukisema kitu cha kiroho haibishani, ina comply. Jina Bwana libarikiwe. And by the way, when you pray you should see visions in your mind. Siongei kuhusu open vision, hizi za supernatural, hapana. Akili yako inahitajika ikuwe so cooperative. Do you know even when you are praying for something, let's say for instance, you are praying for this country, you don't have the right words to say because hii nchi ni kubwa sana. Bwana asifiwe sana. But as long as you are praying with your mind on Kenya, even if you speak in tongues, you should begin to have visions of a better Kenya, courtesy of your prayer. Otherwise, your praying is just praying for the sake. Na Mungu hataki tuombe hivyo. We don't pray for praying sake. Tunaomba tukiwa na tarajio la jibu. Wewe, tunaomba tukiwa na tarajio la jibu. Shida yetu ni kwamba tulipitia dini kwanza kabla tufahamu neno. Sasa juu ya udini na tukaandikiwa mpaka maombi kwa vitabu tusome, ulishika hiyo culture, maombi ni kurudia mavitu. Kusema tunejeteketie agaturume angau, nijeteketie, nijeteketie. Yaani baada ya kukakopi unaweza sema hata bila kushida ukikasoma. Unasikia watu wengine wakisoma na wewe unaendelea unakopi. Until we thought prayer means just recitation ya mambo. No. We pray expecting an answer. Tunaomba tuki-expect Mungu atajibu. Jina Bwana libarikiwe. Na usikai cheza na mtu mjasiri kwa maombi. Mtu mjasiri kwa maombi hakuna kitu hawezi pewa na Mungu. Mtu mjasiri kwa maombi anaweza simamisha hii nchi. No, I'm telling you. Anaweza akasema nchi hii isimame mpaka kitu fulani kifanywe na iwe hivyo. Ujasiri huo kuattain kwa maombi ndio kazi. Na hiyo ndio shetani anapigana nayo. Anataka kanisa la Bwana juu wameambiwa wako chini ya neema, wafanya vitu zote wanataka. Anakugojea kwa maombi, anajua you can accomplish nothing. Maana ukienda kusema Father in the name of Jesus, dhamiri yako inakuambia, brother, wewe na shetani kuna tofauti kweli? Unasikia mtu ameanza tu wimbo, toka mbele yako tulikane. Uniambie ni kuimba utaimba ama ni maombi utafanya? But unaweza kuwa mjasiri, una address kitu na hauna second thought. Oh, hallelujah. You can be so bold in prayer, you can address something once. Mimi huwa naambia watu usinisukume sana. Mimi ni aina ile nikisukumwa nifike mwisho niongee maneno. Tangu nikiwa mdogo haijawahi fail. Haijawahi. Itafanyika iwe negative ama positive. Sijui kama ni gift ya roho ama ni whatever it is. But na mimi nafuata principle ya roho. Ati mkiambia mlima ng'oka na msidoubt maneno hiyo mumeongea, itafanywa na Baba yenu aliye mbinguni. Yes. I speak it once. I no longer look at circumstances. I'm waiting to see the manifestation. And you can rest assured it will be manifested, whether it is negative or positive. It makes no difference. Jina Bwana libarikiwe. So anasema ya kwamba When we pray for one another like that, we shall be restored and healed and attain a spiritual tone of mind and heart. Wow. Then the earnest, oh, heartfelt, continued. Siri ya maombi ni kuitoa kwa moyo. Ni kuomba maombi yenye imeshikana na wewe. Hiyo ndio siri ya maombi. Maombi yote unaomba haijashikana na wewe, haina effect. Hata kama ni na mjifundishe from an early age spiritually taught, sorry, teach yourself to put meaning and value into your words. Na ndio sababu tumekatazwa vitu fulani katika Biblia, japokuwa hakuna mtu atakuua. Lakini Bwana kwa mfano akatuambia, ama neno lake likasema, msiende kwa nyumba ya Bwana muape mtatoa kitu afu mkatae. Hakuisema ati kwa sababu anataka sana kitu hicho kifike kwa hekalu, no. Kwa sababu mtazoea kusemaga mambo serious kwa mchezo. Siku moja utaisema ukiwa serious na haita manifest. Akasema vile vile msilitaje jina langu kwa mzaha. Kwa nini? Anataka ujue kuweka tofauti kati ya maneno. You should know the difference of words. Kuna maneno nikisema, si unasikia Mungu huyafanya usipo doubt maneno ile wewe, si Mungu, wewe uliongea. So kumaanisha nikizoea kuchezea maneno, siku moja nitayaongea nikitaka manifestation, na nitaongea na ile tone na ile attitude nimezoea kuongea maneno bila meaning. Tunaelewana? Na haitafanyika. Msizoee hata maombi usizoee ati juu umezoea kuomba, unaamuka asubuhi moja unasema Ngai gũtũhe itũngũrũ, oi Ngai mwathani. Alafu unajiuliza kwa akili niki hiki udauga. No, prayer should be conscious. Unapaswa uombe ukiwa very conscious. Na ndio sababu sometimes kuko na posture za mwili huwa tuna encourage watu wazitumie ndio waambie mwili get serious. That's why we kneel. Why do we kneel? Does it mean if I talk to God without kneeling, he can't hear? It is not for God, I kneel for me. Why? Because when I kneel, my mind will tell me, hey, then it is something very serious you want to say. Because you rarely do this. Isn't it? Si unajua brain yetu ndio huwa ina communicate. Hata ndio upate nguvu ya kukimbia ukikimbizwa na umbwa. Inakuwa process mrefu, ni vile Mungu ameifanya ireact haraka. Unaonaga umbwa ina register kwa mind. Nayo mind inanenea hormone inaitwa adrenaline. Adrenaline inatokea inakufuel. Hata ulikuwa unaenda hivi ati umedungwa na mwiba juzi, inapona mara moja. Utakumbuka ulikuwa unajua. Utakumbuka ulikuwa na uchungu ukifika nyumbani, isn't it? Hivyo hivyo ukianza kupiga magoti, akili yako ina register, oh, now you want to say something very serious. Inakuletea the right emotions. Ndio sababu unakutaka ukisema Father unalia. Jina Bwana libarikiwe. So lazima maombi yetu itoke kwa moyo. Nimaanishe. Tunaelewana? Na ndio sababu hauwezi enda mbele ya Mungu na options. Maana kuna watu wanaombaga hivi, Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba mtu akunioa, akuwe na pesa, akuwe mrefu, alafu akienda kumalizia, but ukiona yeyote baba, hapana. No. That is not prayer. It is not prayer. You are gambling. I think umegamble na kubeti mpaka umeleta hiyo vitu kwa maombi. But maombi ni deliberate. Maombi ni conscious. Maombi ni heartfelt. Continued. Continued ni kumaanisha it is so heartfelt. Nikiomba nisikie ni kama sijasema vile ninatakikana, nitaisukuma tena na tena, alafu nitaifuatilia mpaka nione ikitokea. Kwa sababu si kujaribu, ninajaribu. I mean it. Jina Bwana libarikiwe. So anasema, the earnest, heartfelt, continued prayer of a righteous man makes tremendous power available, dynamic in its working. Ati basi anasema sala yake mwenye haki ina nguvu nyingi na hutenda mengi. Kiswahili wamewritten haitendagi mengi, it makes much power available. Huge difference. Jina Bwana libarikiwe. Ati inafanya nguvu nyingi sana ya Mungu ipatikane. Sijui nitakwambia, unaona hizi gari ziko hapa nje za wadugu na wadada wale wamezipaki hapa. Hii gari unajua iko na potential kubwa sana hii. Hii gari inaweza kukupeleka Murang'a. Within 2 hours you can find yourself in Murang'a hii. Na imelala hapa ni kama haijui kitu. Tunaelewana? Sorry to say this, but hii gari inaweza ua. You know?
Ikigonga wewe huwezi amuka. So there is a lot of power contained in this car. But for me to make use of that power, I must understand how it works. Nijue ignition, nijue acceleration ya mafuta na vitu kama hizo, isn't it? So wakati Mkristo amekaa hivyo chini, unaona wewe, nisikize, unaweza kumaliza umaskini kwenu. Unaweza badilisha nchi hii. Unaweza badilisha kwenyu kazini. But you must know how to activate and release power. One of those ways is called prayer. Maana anytime there is power anywhere, power must be harnessed. If not, it will kill. Hata hii stima, unaona hii stima yote tunatumia hapa kuzungusha fan, na hata kuongea na hii microphone. Hii stima inaweza ua, lakini imekuwa harnessed. Alafu tuna release kadogo kale tunataka kwa mambo ile tunataka. Otherwise ukirudi kwa source, mahali tumetoa hii sasa, hizi zinatoka Kidaruma ama hizi ni za wapi? Okay, okuresi kiumaga, but mahala popote tunatoaga hii stima iko kwa wingi sana. Wana release kidogo, wanapea boma za Kenya na makampuni, lakini hauwezi ukaenda ukatumia hiyo stima yote kuboil maji ya kuoga. Utakufa. Utaua hata watu wengine. Naye Mkristo ako hivyo. By the way, hata ukikaa hivi usikie ni kama uko na confusion kwa umbali, please. Wewe bado uko na power. Ni vile hujashika kuigawa. Hata ukikaa hivi usikie, oi, unajua kuna mtu anakaa hivi anahesabu madeni yake, anakumbuka sita na kuna zingine amesahau. Kidani akisema ndina Mwangi, ndina ngiri ciake ithathatũ ikwĩte ngiri igana. Tigani, tigani. Alafu anaandika, alafu anasema, oh, ay, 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 hata sikulipa ya shule. Imagine bado uko na power. Lakini hii gari ikidumu hapa na in fact unaona hii gari pamoja na power hii, tukiacha hapo kwa miaka kadhaa itamea mpaka muti katikati. Mote vio umere injini uke, muti ipite kwa injini. Alafu it will render this car useless, as if this car had no power. Because it does not just work. It doesn't just happen. Somebody must apply themselves and do the necessary. Then that power will be activated. So there is, oh, another time I told you here that actually I didn't tell you. I read you the Bible. The Bible tells us there is so much power towards us who believe. Kuna nguvu nyingi sana kwetu sisi waaminio. Sasa si ndio hiyo nguvu tunaonyeshwa vile huwa inakuja. Ndio hii sasa tunaambiwa vile huwa inakuwa released kwa maisha ya Mkristo. Na anasema njia moja ni kuomba maombi iliyotoka ndani ya moyo. When you pray a earnest heartfelt prayer, you make much power available dynamic in its working. Unafanya nguvu nyingi idhihirike ikusaidia kwa maisha. Now you understand why ijapokuwa Mungu amekupima na uwezo wa kufika Mombasa. Juu umelala muda mrefu kama hii gari huendi mahali. Sasa lazima uanze kusema I feel stagnant. Wake up and activate the power, acha kutusumbua. Alafu baada ya kusikia stagnant for 1 year unaendea nyota. You don't need a star. Activate power ile iko ndani yako. Hii gari ikilala hapa ni dharau na sijaweka funguo. Nitadhani ni useless, lakini nikiweka funguo igurume. Hata niseme nataka kulala Tanzania leo. It has the power to transport me from point A to point B. There is so much power of God to take you from one point to the other in life. It can take you from singlehood to being married. It can take you from poverty to riches. It can take you from being dormant to being a minister and effective and on fire for God. But the power must be activated, the Bible says. How? By making heartfelt, earnest prayer. Jina Bwana libarikiwe. All right, so he says it makes much power available dynamic in its working. Then he gives us even an example in verse 17. Anasema Elijah was a human being with a nature such as we have. Elijah alikuwa mtu kama sisi. Ati alikuwa na feelings, alikuwa na affections, alikuwa na constitution like ours. Alikuwa analala vibaya, shingo inamuuma. Elijah hakuwa ati mtu special.
Hakuwa ati analala akiwa amesimama. Na hinya, no, ati juu ya kuwa na power. No, hapana. Elijah alikuwa analala kama wewe. Asipolala anaweza shikwa na uasimu. Nĩ tũranyita nai. Elijah huyu aliambia mvua stop, mvua ikanyamaza. Akaiambia utanyesha nikisema. Akaiambia baada ya 3.5 years. The Bible says he was a natural normal man. Now come to think about it for a minute. Elijah alikuwa mtu kama wewe. Hauhitaji kuongezwa masomo, hauhitaji kuongezwa kitu ndio ufikie Elijah. Wewe na Elijah mko level moja. Kile kinawatofautisha ni akianza kuomba. Unaona hivi Elijah aliambia Ahab, tukutane mlima Karmeli. Akashughulikia manabii wa Baali 400. Akaamini mpaka akapanga dhabihu na haogopi moto itatoka wapi. Bible inasema unaweza fanya hivyo. Lakini ujasiri ndio hauna ndani. Kwa nini? Number 1, uko hooked up to pornography. Wewe ndũngĩka maũndũ ta macio. Hauwezi. Ndũĩ cabi ya ngari ĩrĩa ũkuĩte. Haujui. Tunaelewana? Number 2, hata maombi yako ukiomba unaomba wa hauko serious. Unaombaga bado ukisikiza kwa neighbor. Ibashanda rabakara. Kai ni matumbe mararuga rũcinĩ rũruothe mo. Hiyo ni maombi ya kushika mvua, tuongee ukweli. Hata bila kurudi kwa Bible. Ona hati bata tukihingũria Bible. Hiyo ni maombi inaweza simamisha mvua. Ya, haiwezi. It can't. Na ndio sababu nashukuru Mungu kwa wale wahubiri wametokea wakajenga prayer centers. Ndio ukiingia huko ingie na consciousness, huku hakunaga biashara ingine isipokuwa maombi. Then for the 2-3 days I'll be here, it will be prayer and prayer only. That consciousness is what makes it effective. Otherwise, ukijifundisha kuomba hivyo hata nyumbani, it will still be effective. But I would advise some of you to go to prayer center because you are never serious at home. Na inaonekana ilikushida kabisa kukua serious. Hata kuna mtu anaomba akiwa kwa maombi anasema, hai, we, tatiga, iti hĩndĩ Maria ĩrona, si zaidi Maria inaonwa. Anaenda kuweka Maria kwanza, ata kwanza isha alafu atarudi kwa maombi. By the time anarudi kwa maombi hata kitu alikuwa anaombea mzigo imeondoka. Anaomba maombi flat. It must be heartfelt. Jina Bwana libarikiwe. Ate Elijah alikuwa mtu kama sisi. Mtu aliambia watu, do you know what that means? Unaambia watu katakateni ng'ombe dume. Mwekelee kuni, ekeleeni hapa. Na zote zinaekelewa ukiwa amenya kuna watu hata wataanza wakiwa na imani. Ng'ombe ikikatakatwa aone kichwa vile ni kubwa zinaekelewa hapo na moto ile itairamba, hakuna tena wewe utaleta. Utajifanya uko na simu ya dharura. Waondokee na vichwa vyao. Ni kama mtu alienda kuhubiri pande ya Kisii zamani. Kisii nadhani sasa imedevelop. Alienda kuhubiri Kisii zamani, akatisha watu sana. Unajua kuna watu wanaongeaga free, wanadhani hajui injili ya Nairobi na huku na kule. Akaenda kuambia watu Mungu anaweza fufua. Amen. Hata aliwasomea ile mstari inasema nendeni mponye wagonjwa na mfufue wafu. Akasema ni nini Mungu hawezi fanya? Alafu akauliza kiujinga, kuna mtu amekufa? Unajua the obvious thing una expect kwa ibada huwezi letewa mtu amekufa, si ndio? Na watu walikuwa hapo waliulizana tunazika anko yetu kitu gani? Hakujua kule hawapeleki moshari. Wameweka mahali wakigojea kuzika. Aliona kwa ibada watu wanasonga songa. Na mimi nashukuru Mungu, wahubiri wamepewa hekima na Bwana. Hakuna kanisa inaga mlango ya nyuma. That door is very important. Inaweza okoa maisha. Hata hii iko na hii ya nyuma hii. Na hata ile ingine tutaenda itakuwa na mlango. You can rest assured. Ni ndigikara kanitha tare mlango wa thutha. Hata hii anasiko tutahama hivi karibuni. Ni ndindaga handu itangiurira. Si vizuri. Maana hii kazi iko na majaribu baya sana. Unaweza letewa kitu kama hiyo na asubuhi hata hukuomba, hata hukuwa na spiritual tone of mind. Alafu unaletewa. Do you know what it means kufufua mtu? Na unamuonaga, waacha kufufua, unamuonaga unasikia wewe mwenyewe kutoroka. Ati na umeletewa umufufue. Alistukia watu wanasonga songa. Maiti ikaagushwa hapa. Naye pastor huyo ni mzuri, ni wainjilisti, ni wale wainjilisti wako na neema kubwa. Alikuwa anasema haleluya, kama hujafunga macho sio tu kufufua, nimepewa neema ya Kurani.
Nitakulaani mama. Watu wakafunga macho. Alikuwa anapiga simu akiwa Nakuru kuwauliza murekirie githomo atia, mulimaliza ibada namna hata hakungojea hapo faliko. Si kitu rahisi. Uthikwe gũgũma. Na sasa hiyo ni mtu tu mmoja amekufa. Elijah anakaa hivi anagojea apangiwe dhabihu, na wanaona wanakijiji wakiulizana ati huyu ndiye anaitisha moto. Unawaona wakiongea hapo kando, auga ni gwĩtia mwaka. Amesema ataitisha. Unajua wanaweza fika katikati waambia, wacha tuanze tena juu kuna kitu nimesahau. You know? Mtumishi wa Mungu hapa Uganda alikuja akakuwa challenged. Wakatengeneza crusade nao Waislamu wengine wenye hawajafundishwa coexist na watu. Maana kupigana na watu si Uislamu. Hiyo ni kukosa tabia kivyako. Tunaelewana? Wakakuja kusumbua watu wa ibada. Anasema Yesu ni Bwana. Yeye wakiwa pale guo anasema si Bwana na hana nguvu. Sasa mnashangaa tutahubiri na njia gani? So walipompigia simu, maana alikuwa ng'ambo. Alisema msiwe na wasiwasi, I'll be there by the day after tomorrow before the crusade ends. Nitamaliza hiyo maneno, msiwe na wasiwasi, I'm coming. So wakaendelea na crusade, akakuja. Naongea kuhusu Robert Kayanja. Aliposimama kwa pulpit alisema nani hao walikuwa na challenge crusade? Well, wakajitokeza. Akawaambia tusisumbuane, tafuteni mtu deaf. Mulete hapa, yule atafungua yeye ndiye ako na Mungu. Hatusishinde tukisumbuana. Shida hata si Waislamu, shida ni mapasta wake. Waliondoka mmoja mmoja. Tondũ ũguo nĩguo andũ makuaga. That's how people die. Walimwambia hata hatutatafuta, walileta mtu anajulikana huko anatembeaga kwa kijiji. Tena ako deaf na dumb. Akasema ni huyu ndiye mmeleta kutest nguvu ya Mungu. No problem. Alimuweka masikio akasema, Father. Akatoa. Jamaa akaitana baba. Anapigwa makofi anasikia. Waislamu walitimua bio. Na of course kuna kakundi kalisema mimi nimeokoka. Mimi wanasema baada ya crusade kulikuwa na tukofia twingi. Maana ilikuwa aibu kujiita Muislamu. Naona mtu anakatoa na anagogesha chini. By the way, hakuna mtu anavaga ati juu anakataka. Ni juu hajui. Akiona ũndũ ũngĩ mwegega no akaige thĩ. Akiona kitu kingine important anaweza kukaweka chini. Jina Bwana libarikiwe. But I want you to see the kind of daring faith that was present in the man of God. Maana hiyo ni kumaanisha either ifanyike ama ufunge ministry. Si kanisa, ministry yote. Maana unaifanya kwa tauni hiyo. Na umeenda ukaonyesha watu hadharani kwa uwanja Mungu wako si Mungu. Then you are going to have to close it. Lakini Mungu naye kwa maeneo kama hiyo hajiaibishagi. But my point is, nani atafikia ujasiri wa kufanya hivyo? Hiyo ndio tofauti ya mtu nomo na Elijah. Tunaelewana? Haiko katika maumbile, haiko katika theology, haiko katika kujua sana, iko katika kutengeneza ujasiri wa kiroho. Na huo ndio watu wengi hatuna. Jina Bwana libarikiwe. Sasa Elijah was a being or a human being with a nature such as we have, with feelings, affections, a constitution like ours. And he prayed earnestly for it not to rain. Yeah. And no rain fell on the earth. Yani hakuna magic alifanya, ni kuomba tu maombi kutoka kwa moyo. Akamwambia Mungu kusinyeshe. Na akampatia reason mzuri. Mpaka watu hawa watii na wajue ni wewe tu Mungu, bali si Mungu. I think for such reasons Mungu lazima angesimamisha mvua. Shida yetu ni tunaomba maombi ingine yenye reason haiambatani. Naona? Unataka mvua isimame ndio kanisa hii ijae kuliko ile, si ndio? Sasa ukiingiza Mungu kwa ubea ndio anashindwa kukuja. But he wanted the whole nation to be disciplined back to God.